Shamba letu la Kilimi kimsingi tulilianzisha katika uzalishaji miaka mitatu iliyopita. Tangu tumelipata ni mwaka 2019 20 pale, na tukaanza safari ya kwanza kuliweka katika hali ya kuzalisha mbegu. Na moja ya kazi ambayo tulioifanya ni kuhakikisha kwamba shamba hili pamoja na mashamba mengine yanaenda kwenye priority ya serikali kwa maana ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Kwa nini tunaweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba ya mbegu? Ni kuhakikisha kwamba mwaka mzima tuna uwezo wa kuzalisha mbegu, na pale ambapo mkulima anahitaji mbegu basi ana uhakika wa kuzipata na kwenda shambani. Kwa hiyo tulianza kwa kuishauri serikali na kuishawishi ili mwisho wa siku tuweze kupata uwekezaji katika umwagiliaji. Na hili limeanza kufanya kazi. Moja ya kazi tulioifanya kwanza ni kufanya pilot study kwenye mashamba matatu, ambayo ilikuwa shamba hili la Kilimi ambalo tuliweka hekta 400, shamba la Arusha hekta 200 na shamba la Msimba ambalo liko Kilosa Morogoro hekta 200. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba je, tunapoanza kuweka miundombinu ya umwagiliaji uwekezaji ukoje, kwa sababu miundombinu tulikuwa tunaifikiria ilikuwa haipo sana, haijawekwa sana katika mashamba mengi Tanzania. Baada ya hapo ikabidi tuwaombe sasa maeneo mengine kutokana na uwekezaji na uwezo na teknolojia walionayo tume ya umwagiliaji, basi watusaidie maeneo yaliyobaki kuweka miundombinu hiyo ya umwagiliaji. Kwa hiyo sisi ASA tukaanza na hekta hizi 800 ASA kama ASA. Sasa tumeanza kwa maana hiyo na uwekezaji huu unaanza kutokea sasa hivi. Tunaona kwamba tulitenga takribani bilioni 18 ambapo 15 neti ziliingia kwenye umwagiliaji na bilioni 7 zilikuja kwenye hili shamba. Na lengo letu ni tuone kwamba inawezekana, na baada ya kuona chanzo cha uhakika cha maji tuliweka nguvu kubwa sana hapa Kilimi, kwa sababu tuna bwawa ambalo lina almost ujazo wa lita milioni 3.500, ambao tulikuwa tuna uhakika kabisa kwa matumizi ya bwawa hili tungeweza kuanza pilot study yetu au pilot project ya kuweka miundo umwagiliaji katika hizi hekta 400. Na kazi hii imeanza. Tunavyoona hapa tayari kuna pivot ambazo zimewekwa, zimefika almost hekta 200. Sasa hizi hekta 200 tayari wameshalaza mabomba ya maji na pivot na hizi pipes zote za juu tayari zipo, na tuna uhakika kwamba soon tutakamilisha pivot zote 7 za hekta 200. Alafu tuna upande wa pili wa shamba ambao ni awamu ya pili ya mradi ambayo itaanza na yenyewe very soon. Tunafungua kwa sababu bado ni pori, ili kuhakikisha kwamba sasa hizi pivot zingine 7 kwa hekta 200 za pili zinafanyika. Tunaamini ndani mpaka mwezi wa 10 tuna uhakika kila kitu hapa kwa kadri kwa spidi wanaoenda nayo, tuna uhakika kila kitu kinaweza kikawa kimekamilika. Lakini so far hizi pivot za kwanza ambazo zimefungwa tunategemea zitaanza umwagiliaji mwishoni mwa mwezi wa 6 au mwanzoni mwa mwezi wa 7. Pale sisi tunaona tumeshaanza kuandaa shamba ili kuhakikisha kwamba tunamwagilia. Kwa hiyo tunaamini kabisa dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuweka kilimo kwenye front seat imeanza kutimia, kwa sababu tunaona vile ambavyo sasa utakavyo secure, kukawa na security katika uzalishaji wa mbegu. Na security katika uzalishaji wa mbegu maana yake ni kuhakikisha kwamba kuna miundombinu sahihi ya kuweza kuzalisha mbegu. Kwa hiyo that security has been granted na tunaona tayari imetokea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama wakala tunajitahidi na tunaahidi kwamba kwa kweli tutajitahidi kuhakikisha hii kazi inafanyika vizuri. Kingine ambacho tunakifanya sisi hasa kwenye kuhakikisha miundombinu hii inakuwa sustainable, kwanza tuna irrigation technicians ambao tumepata ajira mpya hivi karibuni. Na hawa sisi kwetu ndio mafundi ambao mwanzo mwisho spana zote na sprinkler zote wanatakiwa wao ndio wazijue. Kwa hiyo cha kwanza wakati mfumo huu ni kwa sababu ni mgeni, tuliwatanguliza ili waje shambani kuona. Tunashukuru serikali itupa hizi ajira kwa wakati. Kwa hiyo hawa vijana walipofika tu, kabla hatujawapa hata barua za ajira, kwa sababu mfumo ulishaanza kufungwa, tuliwatanguliza shambani. Kwa nini? Waanze kuona, kwa sababu ni mfumo mgeni, hata walichosoma darasani hawakuwahi kukisoma hiki. Kwa hiyo tukaona kwamba waje shambani waanze kufunga kuanzia nati ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi mainjinia kutoka Zimbabwe hawatafanya kazi hii kwa pivot zilizobakia.
Watafunga vijana wetu, kwa sababu pale Msimba tumeona tulianza na vijana ambao ni matechnicians operator, wamefunga mtambo ambao ni high tech, wengine ni darasa la 7, lakini wamefunga wenyewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunategemea pia hapa hawa technicians hawa kuanzia pivot inayoanza kesho kutwa mpya watafunga wao, watakuwa wanapata directives tu kutoka kwa irrigation, wale watu wa experts kutoka Zimbabwe. Kwa hiyo ndio tumejiwekea sisi utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunapofunga pivot shambani, basi kesho na kesho kutwa tusipate changamoto ya fundi, mafundi wawepo ni wetu. Sio hapa tu, tunategemea kufanya mashamba yote 14 yanayofanya kazi. ASA ina mashamba 14 na lengo la serikali yote yawekwe umwagiliaji. Tuna senta mbili ambayo inafanya toto ya kuwa na mashamba 16. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha matechnician hawa waliojifunza kilimo ndio watakaoenda kufunga pivot katika mashamba mengine yote ya ASA. Tutatafuta technical expertise ndogo tu, lakini major expertise itakuwa imetoka kwa ma technicians wetu wa ndani. Sasa hivi tunataka tubadilishe utaratibu, na sisi ASA tumekudhamiria kuhakikisha hakuna engineer wala technicians, wote ni kukamata spana na kufanya kazi, kwa sababu wale tuliowaona pale wana spray ni maengineer. Kwa hiyo wana spray ni maengineer, how come technician wetu asijue kushika spana? Hatutegemei kuweka vibarua hapa, tunategemea mafundi waliosoma, kwa maana engineers na matechnicians ndio tuwe forefront kuhakikisha kwamba kila kitu kinachofanyika katika shamba hili kinafanya kazi. Tunataka tuondoe ule mfumo wa zamani ambao tulikuwa tukiajiri watu wakija wanasimamia kazi, lakini kwa sasa hivi utaratibu umefanya wa Kenya na wa Zimbabwe wanachukua kazi za vijana wetu. Tunataka tubadilishe hiyo. Manake ni kwamba mindset za vijana wetu inatakiwa zibadilike kutoka leo, na ndio maana tumewaleta technicians hapa. Wao ni kushika spana mwanzo mwisho. Ma field officers sisi, hata mimi binafsi niko shambani na ndio mshamba nambari 1. Ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuongeza uzalishaji wa mawese. Kwa hiyo tumefikiria kwamba namna ya kuprotect ili bwawa, ile eneo lote ambalo ni reserve kwa ajili ya bwawa, badala ya kulipanda miti tu, basi tunategemea tutalipanda michikichi kuzunguka miche ya michikichi ambayo tunazalisha wenyewe. Kwa portion ya michikichi itakuja kupandwa katika maeneo yote ya kuzunguka bwawa ili kulinda bwawa. Kwa sababu gani? Kwanza tutalinda mazingira, lakini pili tutahakikisha miche yetu pia na yenyewe inaingia kule kuonyesha kama demo plot kwa maeneo haya kwamba uzalishaji wa michikichi unawezekana. Lakini tatu, tunahakikisha kwamba basi tunaongeza upatikanaji wa mawese kwa maana ya mafuta na tupunguze hiyo angalau mchango wa mafuta yanayotoka nje ya nchi.
Tunatazamia kukamilisha mradi huu kwa wakati kama mkataba unavyosema, kwa sababu vifaa vingi vimeshafika hapa nchini na vingine viko hapa shambani, vingine bado vipo njiani vinakuja. Kwa ndani ya muda uliopangwa wa kimkataba tutakwenda kutekeleza. Kampuni yetu ni kampuni inayofanya kazi hizi kwa muda mrefu na tunashirikiana na watu kutoka nje ya nchi. Tuna watu kutoka Zimbabwe, wataalamu wetu wa mainjinia, na vifaa hivi kama mlivyoona ni vifaa ambavyo tunaviagiza nje ya nchi. So ni vifaa vya kisasa na vinadumu kwa muda mrefu. Na kama unavyoona tumefikia asilimia zaidi ya 50 katika swala la center pivot hapa Kilimi, na kwa ujumla wa kazi yote ya hapa Kilimi Nzega tumefikia asilimia 85 kwenda kwenye 90 kukamilisha mradi wetu huu. Mimi nipende niweke tu wazi kwa kampuni yetu hii ni kweli ni kampuni ya kizawa, kampuni ya Kitanzania, na sisi ni vijana. Tumejitoa, tunafanya kazi usiku na mchana kwa kuhakikisha hili jukumu tulilolipewa na tumeheshimika na wizara na Mheshimiwa Rais ameachilia fedha, ni fedha nyingi za kimkakati. Tunajitahidi na tunahakikishia tunakwenda kufanya mradi wa kisasa, tunafunga hizi system za kisasa, hatutaiangusha serikali na waasa ile kauli ya kwamba wazawa hawawezi kujenga miradi mikubwa kama hivi ya fedha nyingi na nini, sisi tutakuwa wa kwanza na nawadhibitishia hapa leo katika shamba la Kilimi tunakwenda kujenga mradi wa kisasa na utadumu kwa muda mrefu.